Maisha yetu tunayoishi sisi ni kama kuvuka barabara. Inabidi wakati mwingine usubiri mpaka nini, wakati wako utakapofika. Wakati wako ukifika, utashangaa ile ile barabara ambayo huwa inakuwa na foleni hazieleweki, hakuna gari yoyote inakuja. Kulia hakuna gari, kushoto hakuna gari. Unapita zako tu, unatembea ukipiga mluzi pole pole yani. Kuna baadhi ya concepts zinaonekana kama za kawaida sana zikiwa zimesemwa mara moja, lakini ukifikiria unaweza ukaona ndani yake kuna kitu kikubwa sana. Leo nimejifunza kitu. Ninatoka hapa ofisini nilikuwa nakwenda msikitini mara moja, so kuna navuka barabara sehemu. Wakati navuka nataka kuvuka hivi, ai bwana, pikipiki inakuja nini, bajaji, magari, kwa nikajikuta nime delay delay pale kama dakika 2 hivi. Afu nikavuka. So wakati nimeshavuka, idea tu fulani ikaja kichwani. Ndio hiyo concept inasema kwamba ambayo ikisema unaweza ukaichukulia poa, lakini I want you to think of it, afu uniambie hapo chini kwamba unaona ni sawa au sio sawa. Hauwezi. Hii concept nimeipata sasa hivi inasema hivi kwamba hata mafanikio au yani maisha yetu sisi tunayoishi ni kama maisha ya barabarani. Yani kwamba maisha yetu tunayoishi sisi ni kama kuvuka barabara. Kwa hiyo inabidi uwe na subra, inabidi wakati mwingine usubiri mpaka nini, wakati wako utakapofika. Wakati wako ukifika, utashangaa ile ile barabara ambayo huwa inakuwa na foleni hazieleweki, hakuna gari yoyote inakuja. Kulia hakuna gari, kushoto hakuna gari. Unapita zako tu, unatembea ukipiga mluzi pole pole yani. The same thing kwenye maisha. Unaweza ukapambana sana mwanzoni kutafuta jambo au kuliendea jambo fulani au kuomba kitu fulani au kutaka msaada sehemu fulani, lakini hawakupi, hawakusikilizi, au wanakusikiliza ukitoka wanafunika, wanapuuzia, si ndio? Mpaka wewe unawachukia watu, unaona da, mbona yani wakati ndio huu, afu watu naona kabisa labda pesa wanazo hawanipi, kwa nini hawanipi? Eh bwana, nimewasikia watu wengi wakisema sana kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kwamba maana yake ni kwamba kila mtu Mungu kampangia wakati wake fulani wa jambo fulani kwa namna yake, kila mtu kwa namna yake, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda. So nimeifananisha tu na kama kuvuka barabara, kwa sababu hauwezi ukatoka huko ukaja tu ukasema navuka ukapita, na wakati magari yanapita unajua kitakachotokea, si ndio? Basi je, hii ndio tafsiri haswa ile wakati ambao huwa tukiwa tunajaribu vitu vyetu, especially kuwaomba watu labda msaada na nini, tunaona hawatupi, tunawalaumu japo tunaona wana uwezo hawatusaidii. Labda basi wakati mwingine tunachukia watu, kwa ile kuchukia watu mambo yanaharibika na nini, ndo kama kugongwa pale, ukipiga pop, pop, ajali inatokea, si ndio? Lakini ukisubiri uka na subira kidogo, ukaangalia kushoto kulia, baadaye pamekaa sawa, unapita. Inaweza kuwa the same thing. Mimi nimeona hivyo, nataka kuniambia wewe umeonaje? Niambie chini kwenye comment section. Je, unaamini kwamba maisha yetu ni kama kuvuka barabara, kwamba ili tufanikiwe wakati mwingine inabidi tusubiri, afu wakati ukifika tutavuka?